Najua hamtatambulishwa. Familia moja ina mapadri watatu, alafu wa katikati ndio akawa askofu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ulikotoka wewe nyinyi mnatoa maajabu. Na siku anatamko yule anasema kwa nini hawakumpa yule wa kwanza? Kumbe Baba Mtakatifu na uchaguzi wake. Hebu simameni hapa, watu wanataka kupiga picha. Huyu kaka yake anadhani bado wako nyumbani. Ni mkubwa huyo baba. Huyo ni mkubwa kwako. Njoo nimpige picha hapa. Baba askofu wake katikati, alafu kaka yetu wa kwanza kabisa. Ehe. Haya, mnaonaje hapo? Baba moja mama moja. Aza na nyinyi wanakwaya mpeleke watoto upadri na usista. Asanteni sana. Kaka yake yeye ni misionari huko Ujerumani na mdogo wake askofu yeye anafanya kazi kwenye vyuo vikuu vya maaskofu. Asanteni sana. Tunashukuru kwa baraka ya imani. Baada ya hayo mazuri, naomba tupokee hotuba ya Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambapo baada ya hotuba yake taasisi zote za baraza na wengine wote pamoja na wakuu wa taasisi zetu kubwa, mfano yule mkuu wa mashirika ya kipapa Padre Alfred Kwene na vile vile mkuu wetu wa benki ya Mkombozi, mtaandamana kumpa Baba Askofu zawadi mlizopewa na taasisi zenu. Asanteni sana.